May predispose them to conditions like sepsis. Those are the mothers you see who may come in with pus after an operation, with pus from the vaginal area after delivery, and many other complications. And we know that sepsis is one of the causes of maternal mortality. Additionally, when you get sepsis, you get other comorbidities or morbidity, what we call morbidity. The quality of life may become low because of that. So JMS has done something
in trying to improve the health. This particular morning, we are donating maternal kits to mothers in Kawempe National Referral Hospital. We are donating a total of 944 kits. These kits, each kit contains 10 pads and 2 panties for women that have just delivered. What we know is that when mothers have just delivered, it's very essential that their hygiene is kept at the highest level possible, because failure of that results into infections that may
Chuo Kikuu cha Kyambogo kwa ushirikiano na taasisi ya Rwanda inayotoa au inayohusika na uchambuzi wa sera pamoja na Tanzania vimefanya mpango wa kuleta huduma mbalimbali na kuhakikisha kwamba inachunga au inahakikisha utunzaji wa mazingira. Huduma hiyo au mpango huu sasa unarahisisha huduma zinazotolewa katika mataifa hayo matatu ili kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa katika vizazi vijavyo.
Packaging material, and we are looking at cassava and other bio-wastes. We all know the importance of protecting our environment lies in our own hands. This very generation, not the future. We need to come up with innovation that are here to support or to minimize pollution. So if we come up to develop paper bags for supermarket, goodies, even food packaging materials, using our biological material that are easy to decompose, there is no better time than
we protect our environment, but also provide alternatives for people to use. As we all know, the other countries like Rwanda and Tanzania, for them they implemented the plastic ban. But in Uganda, this has not been effected. But I think also maybe there couldn't have been other alternatives. So through this project, of course, we would want to provide alternatives which people can use, but also more so we make sure that we protect our environment.
At the time they banned the use of plastic bags, the government has also put more efforts in providing incentives for manufacturers to start manufacturing these environmental friendly packaging. In that case, they provided the incentives in the terms of taxes, in terms of other facilities such as utilities, and also place in the industrial zone for the new industry to be established. So from there, business owners have also quickly adopted the law, then start using these packaging that are environmental friendly.
Potential for our dear cassava farmers. And by the way, even other farmers of other bio-waste resources, because we are planning to use cassava, yes, our cassava waste as our base material, but also we intend to use and blend in some other bio-waste resources. So all farmers are likely to benefit and have some good results from this project. And this will be more to improve their incomes, apart from selling cassava, then they can also sell the bio-waste resources. And we will determine this through our financial modeling that we intend to do as part of this project, to know how much can a farmer gain.
In veterinary medicine, the department
Kilio cha haki kwa wanabiashara wa nguo zinazotumika au zilizotumika maarufu kama mitumba kinaendelea kusheheni baada ya wiki tatu au wiki chache baada ya Rais Museveni kutoa tangazo kwamba serikali itatupilia mbali biashara hiyo. Sasa wanabiashara hao wanasema kwamba hatua hiyo itaacha tambalale zaidi ya wanabiashara 70,000 ambao wanategemea posho lao kutokana na mauzaji ya mitumba.
According to the statistics that we received from URA, second-hand clothes are actually the third tax income earners in importations, just behind used cars and fuel. They bring in over 200 billion every year in revenue. Now, we all know because of the recent signings and our stand on morality that some funding was withdrawn from the World Bank that was supplementing some of these budgets, but possibly even other entities that were not comfortable or still have some reconciliations to make with the new amendments may also have withdrawn some of their funding. Now, if we are having shortage of funders, and again we are taking away what is bringing in the third most taxes in the country from imports, then I think that we need to ask ourselves if we are ready to accept that impact. And if we are removing that, what are we substituting to replace that taxation that has been coming? Now, while we are okay that the direction that the president wants to take to build the capacity of local manufacturers for Build Uganda, Buy Uganda is something we as KACITA welcome wholeheartedly. But we also think that there are so many variables that have not yet been considered in the ban of these used clothes. I'll give you, for instance, when you look at the number of people being employed in the second-hand clothes business, we have about 70,000 who are dealing in direct trade of these clothes. So that's a huge statistic for us not to ignore when we are looking at the ban and what its impact will be on the
Mtazamaji, je, wewe umewahi valia mitumba? Hata mimi nimewahi kuivalia. Basi tutatazama tuone hatua ya serikali ambayo itachukua. Mimi nitameza kopo la maziwa. Wewe tulia tu, nikirudi nitarudi na mgeni wetu na Basa tukutuondolee mambo zaidi kwenye mada ya leo.
It's Freaky Friday from Airtel. Buy your gift, buy or gift.
Get freaky too! Dial *100*0# to load a Freaky Friday bundle for you to enjoy the best offers on voice and data.
To buy a bundle for friends and family, dial *100*0#. Freaky Friday with Airtel. Buy or gift a bundle today. Dial *100*0# to get started.
Airtel, a reason to imagine.
The doctor says you are getting better. I have a list of suspects in my file here, but I need you to help me identify the thief who attacked you. Ah, this thief again.
Malaria is a thief. Don't let it rob you and your loved ones. Prevent it by sleeping under a mosquito net. Clear bushes and all stagnant water around you. If you notice any symptoms, go to a health center near you to test and treat, and ensure to complete your full dose to avoid severe malaria, which could lead to death.
Juko.
Yo.
Hawachikuwa.
Ekirai.
Check the shopping, man. What's your secret?
Muganda wange, haven't you heard of the Parish Development Model, PDM?
Yes, I did, but I thought it was just a talk.
Ah, no, Sebatia.
Hey.
It is I and a few friends together formed a SACCO, accessed money from the PDM, invested in a poultry project, and now things are moving.
Juko, I thought I was one of your friends.
You are.
But you left me behind.
I didn't leave you in poverty. But what you do, just visit your LC2 chairperson and your parish chief, and start the process of economic transformation. Just like that.
Okay.
The Parish Development Model is an initiative from the government of Uganda through the Ministry of Local Government, designed to transform all lives of Ugandans for the better.
Kangendeyo kati kati kati.
Genda yangu. PDM, my parish, my development, my life.
Dakta mtazamaji, mgeni amefika na moja kwa moja nitampa muda ajitambulishe ndio tuanze moja kwa moja mada yetu. Karibu.
Asante sana. Asante sana mtazamaji wa UBC Television. Kwa majina ninaitwa Nabasa Vaira, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Makerere.
Habari ya Makerere?
Ni nzuri.
Mnaendelea kuchapa kazi
Tuko tunachapa kazi na vitabu Ndio.
na vitabu. Tunawatakia mema.
Asante.
Wiki hii, mapema wiki hii tuliona chama cha NRM kikizindua mpango wa kuendeleza lugha ya Kiswahili kupitia kwa muda ambao wamesema ni bila malipo kwa umma.
Ndio.
Unafikiri Nabasa, hatua hii itasaidia vipi katika kuendeleza lugha maarufu ya Kiswahili?
Ninafikiri itasaidia wananchi wa Uganda kwa kuendeleza lugha ya Kiswahili kwa sababu watu wengi huko wana hamu ya kusoma lugha ya Kiswahili lakini hawawezi. Lakini ninajua mpango hii itawasaidia sana, watasoma lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiswahili itaendelea nchini Uganda.
Unafikiri kwamba mashirika mengine yana nafasi ya kuiga mfano huu kwamba wakitoa nafasi za wana Uganda kujifundisha lugha ya Kiswahili bila malipo wengi watajiunga ama ni kupoteza muda?
Kabisa kabisa watajiunga kwa sababu watu wengi huko wanapenda lugha ya Kiswahili na wakisikia jambo hili watakuja wajiunge kwa sababu kwa mfano yale shule za binafsi wanapenda kujifunza lugha ya Kiswahili lakini hawana walimu kwa sababu walimu wengi wanaofundisha lugha ya Kiswahili wako kwenye mashule ya serikali. Lakini najua mpango huu itatusaidia sana, watajiunga na watu watajua lugha ya Kiswahili. Ni mpango mzuri kabisa.
Tangu serikali au baraza la mawaziri kupitisha hoja kwamba lugha ya Kiswahili iwe lazima, ni hatua zipi ambazo umeona zimefanyika katika mwananchi wa kawaida na katika pitapita zako? Je, pendekezo hili limeanza kufanya kazi? Watu wameanza kuzoea lugha ya Kiswahili au bado ni ngeni katika maeneo mengi ya taifa hili?
Watu wameanza kuzoea lugha ya Kiswahili kwa sababu katika shule za msingi wameanza kufundisha lugha ya Kiswahili, ingawa ni si shule sio sana, lakini wameanza.
Sio sana.
Watu wafanyabiashara wanaipenda lugha ya Kiswahili na ninajua kwamba kwa sababu ya serikali kujiunga nasi kwamba lugha ya Kiswahili ifundishwe, lazima watu watapenda lugha ya Kiswahili, watajifunza. Na ila huko kwenye mahospitali, kwa mfano hospitali ya Kisenyi, watu nilikwenda huko na nikaona kwamba watu wanazungumza lugha ya Kiswahili kwa sababu ya wale wa Somalia. Sasa serikali ikileta mpango huu, lazima naona kitatusaidia sana, tutajua lugha ya Kiswahili.
Kwa sababu wengi wataingia bila malipo.
Wengi, ndio.
Na umetamka kuhusu hospitali.
Ndio.
Je, hiyo ina maana kwamba hii ni sekta ambayo pia inahitaji kufanyiwa mpango ili waanze kujifundisha lugha ya Kiswahili?
Ndio.
Watu ambao wanahusika na mambo ya afya, au ni sekta zipi ambazo unahisi kwamba zingehusishwa katika kujifundisha lugha ya Kiswahili?
Ni sekta nyingi sana, mahospitali, shule na wanaubunge Wanaubunge wameanza kusoma.
Wabunge, ya. Naam.
Tuko na Serikali imeanza mpango wa kusema kwamba wafanye debate zao kwa lugha ya Kiswahili. Sekta nyingi sana za biashara, ukienda
Masoko mbalimbali.
Kwenye masoko mbalimbali, watu wanazungumza lugha ya Kiswahili.
Naam. Na labda kwa mwisho pale chuoni Makerere, mbali na wanafunzi wa lugha ya Kiswahili wale ambao wanajua lugha ya Kiswahili, hawa wengine unaonaje?
Ndio.
Mivuto yao ikoje kuelekea lugha ya Kiswahili? Unaona wapo ambao wana hamu ya kutaka kukijua au bado wana mtazamo hasi?
Wanafunzi wanataka kujua lugha ya Kiswahili. Wanataka kuijua. Unaona wale wanaosoma journalism wanakuja kwako wanakuambia tuifundishe lugha ya Kiswahili.
Naam.
Wale wanaosoma manesi na madaktari, taaluma za afya, nao wanataka kujua lugha ya Kiswahili.
Taaluma zingine. Naam. Ina maana kwamba mvuto umeenea kote nchini.
Ndio.
Na maneno yako ya mwisho kwa mtazamaji wa UBC?
Mtazamaji wa UBC TV, nimefurahi kuwa nanyi na ninawapendekeza, ninawashauri, hebu tupende lugha ya Kiswahili, tujifunze na tujiendeleze mbele. Kiswahili kesho, Kiswahili leo, Kiswahili kesho, nyuma haturudi.
Kiswahili leo, nyuma haturudi. Asante sana.
Asante sana.
Ni hayo tu mpenzi mtazamaji. Umesikia amesema Kiswahili leo, Kiswahili kesho, nyuma haturudi. Kila mmoja ameanza kukongoja ili aweze kujiweka tayari kujifundisha lugha hii. Waswahili wanasema kwamba chako ukiona mwenzako akinyolewa chako tia maji. Naona sasa Amina Nabule ameanza kutia chake maji ili akuletea habari katika lugha ya Kiganda. Hadi hapo kesho, uwe na jioni njema.